Habari mpendwa, habari mtoto wa Mungu, ninakusalimu kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakutana tena katika kipindi kizuri cha sala ya usiku. Kabla ya kulala lazima usali ili kwamba Mungu akulinde. Hembu weka mkono mmoja kwenye kifua chako, kisha tamka maneno ya sala hii ya usiku. Sema: Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninahitaji ulinzi kutoka kwako. Uniepushe na hatari ya aina yoyote usiku huu wa leo. Ninahitaji ulinzi wako. Damu yako ya thamani inilinde na kunikomboa usiku huu wa leo, mimi pamoja na familia yangu. Nilinde na kila aina shida na kila aina hatari yoyote usiku wa leo, ukaonekane katika maisha yangu. Nazikataa ndoto mbaya zote ambazo zimekuwa zikionekana usiku, nazikataa kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nitetee, nipiganie, nipiganie pia katika maisha yangu ya kila siku, katika kazi. Bwana, uniwezeshe, unipe ushindi, unipe afya njema, pia nilale usingizi mzuri, nikiamka mwenye nguvu na afya tele. Katika mamlaka yako iliyo kuu ninaomba na kuamini, amen. Basi ninakuombea mpendwa, usiku wa leo, weka mkono wako kwenye kifua. Baba, onekana juu ya ndugu huyu ambaye wakati huu wa leo, tazama, anapitia changamoto. Haijalishi anapitia changamoto ya kiafya, yeye ni mdhaifu wa magonjwa. Ninatamka uzima ukarejee tena juu yake, afya njema ikarejee tena juu ya maisha yake, katika mamlaka yako Yesu Kristo uliye hai. Ninamfunika kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ninatamka uzima ukarejee tena katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa hayana nafasi kamwe katika mwili wake. Tangu sasa, familia yake Bwana ukaiponye, umpe nguvu na afya tele. Tazama kama kuna changamoto yoyote ikaondoke juu ya maisha yake, na ndani ya mwaka huu, Januari hii mwaka 2023, akafanikiwe katika malengo yake yote, mahitaji yake yote kupitia uwezo wako. Nina imani tangu sasa anakwenda kupokea ushindi kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hembu sema amen. Maana yake imekuwa. Mungu akubariki. Shalom, shalom.